Mara nyingi sio kawaida kupata watu walio kwenye ndoa wakifanikiwa kushirikiana kufanya kazi pamoja. Lakini Presenter Kai na mke wake Diana Yegon ni miongoni mwa wanandoa wanaotengeneza maudhui na wanatambulika sana nchini Kenya, wakiwa na wafuasi wengi mitandaoni wanaovutiwa na hadithi yao ya mapenzi na uwazi wao kuhusu maisha ya kila siku. Ingawa kufanya kazi pamoja kama wanandoa kuna changamoto, ikiwemo tofauti za ubunifu na kusawazisha kazi na ndoa, wanasema safari hiyo imeimarisha uhusiano wao kupitia imani, malengo ya pamoja na kusaidiana. Walizungumza na mtangazaji kinara wa Dira TV Roncliffe Odit kuhusu umaarufu wao.
Baadhi ya watu wameanza kunijua juzi juzi, mwaka jana, lakini nimekuwa nikifanya hii taaluma ya wanahabari tangu nitoke chuoni mwaka 2018, lakini muda ndio ulikuwa bado alafu watu walikuwa hawanijui, lakini nilikuwa bado nafanya kazi.
Wa kujulikana ulikuwa hujafika. Watu walipokuwa bado hawakujui. Bila shaka.
Yes.
Na hapa naona umetembea na your beautiful wife.
Siwezi muacha ubavu wangu, kipenzi cha roho, mapigo ya moyo unadunda. Kwa hivyo kwenye nipo yupo.
Na yeye yupo. Karibu sana Diana.
Asante sana.
Unajua mara nyingi mimi nafanya mahojiano na watu mmoja mmoja. Leo raha sana kufanya mahojiano na mtu na mkewe. Sijawahi kufanya, mara yangu ya kwanza. Acha tu nianze kwa kusema hivyo. Kwa hivyo nikiuliza maswali mengine mjue tu ndo najifundisha bado.
Usijali.
Kufanya maswali ya mtu na mke wake.
Hujazoea kudeal na couples.
Sijazoea kudeal na couple.
Mmoja mmoja.
Unajua sisi watu ambao hatujaoa hatuelewi vitu nyingine kama lazima mtembee na kila mahali pamoja. Unaona? Sasa maisha yanakuwaje? Kwa sababu nyinyi nyote ni watu ambao mnafanya shughuli zenu kwenye mitandao. Wakati ambapo mnakuwa pamoja kama mme na mke. Ushaona? Inakuwaje? Hebu nielezeni tu kwa ufupi maisha yenu ya kawaida. Nianze na wewe Diana.
Si tuko job, tuko kazini. At the same time tunafurahia kuspend time pamoja. Yeye ako na miaka, siwezi taja miaka yake. But the 20 something plus years hatukuwa pamoja and we are dying to spend forever pamoja. Yani hadi kifo. So we want to spend time pamoja tu hadi hiyo kifo. So hakuna
hamchoki kwa sababu nyumbani mko pamoja Nyumbani mko pamoja, barabarani mko pamoja, kazini mko pamoja.
na nini?
Haiwachoshi.
Tulipokuwa single tulikuwa peke yetu peke yetu. Ni muda sasa wa kuenjoy umoja wetu.
Kuna baadhi ya watu watahisi kwamba inachokesha hii.
Wao lakini
kama mimi nahisi ningechoka.
O wewe. Lakini sio sisi.
Sasa mbona ndoa ya watu ikuchokeshe wewe?
Yani kwa sababu nimeuliza. Kwa sababu nimewauliza nyinyi. Nyinyi hamchoki?
Hatuchoki. Ama ushaituona mahali tunasema tumechoka?
Sijawaona, ndio sababu hata nimewaleta hapa. Hii kwamba nyinyi mnafanya kazi zenu mkiwa pamoja kama mume na mke, inakuja na changamoto zipi? Nielezeni kidogo. Nianze na wewe Kai.
Changamoto. Sasa hivi tumeanza kuingia kwenye line vizuri, lakini tukianza ilikuwa ni kuna kaugumu kidogo, kwa sababu wakati wa vipindi vyake mke wangu mimi nakuwa camera person na mimi ndo na direct na mimi ndo bado naenda kuedit vile vipindi. Unapata kwamba yeye bado ile ukazi haujaingia pale kwamba we mume wangu we. Naweza nikamcorrect pale akaichukua babe, no.
Guy, babe, hivyo.
Lakini with time ikabidi tulikuwa na kikao sisi wenyewe kwamba mimi ni mume wako na
kuna mkutano wa kazi.
Ya kwamba hii ni ofisi yetu. Sisi tumeoana ndio, lakini pia tukienda kule nje tuweke pia sura kazi ya kwamba mimi ni director wako, mimi ni camera person wako. Kwa hivyo nikikwambia mke wangu fanya kitu fulani, hebu jaribu kuimplement. Na tunashukuru. Na mimi wakati nafanya vipindi vyangu, yeye ndo ako kwa kamera, yeye ndo ana direct. Kwa hivyo ikifika pale ni mke wangu, hiyo haiondoki, lakini bado ni director wangu.
Inabidi umsikilize.
Namsikiliza kwa angle tofauti pale pia, kama mke wangu na pia kama director wangu.
Unajua kazi zenu zinaongezeka zaidi, mnapata biashara nyingi zaidi mkiwa pamoja. Hii imebadilisha vipi maisha yenu pia sasa wakati ambapo mchuzi umeanza kuingia zaidi? Diana.
Yes. Wanasemanga baraka zinakuja pia na A lot of responsibilities. Brands zimekuja, kazi zimekuja, lakini sasa responsibilities pia zimeongezeka.
Zimeanza kuwa nyingi zaidi.
Lakini pia imetuongezea urafiki sana.
Nyinyi wawili ama na marafiki wengine?
Sisi wawili.
Yaani hapa kila kitu ni nyinyi tu.
Sisi tu.
Ni sisi jamani.
Tuliacha wengine, tuko tu pamoja.
Unajua nauliza hili swali mpaka mtu atafikiria nina wivu.
Ama una wivu kweli?
Ama upo.
Maanake sijawahi kuwa hivi mimi.
Utafika muda wako, tulia. Hii haina haraka hii.
Siri yenu ni nini?
Siri ya kikazi kwanza ama ya kifamilia? Ama kukaa pamoja?
Siri yenu Ya kuwa pamoja na kuhakikisha kwamba mnafaulu ndoa yenu na pia biashara.
Kwanza ni Mungu. Yeah, sisi tulitanguliza Mungu, tukamwambia sisi kila kitu ambacho tunataka kufanya tunamweka mbele. Alafu tumeona vile unasema watu ambao wako kwenye ndoa na wako kwenye mitandao huwa ni ngumu sana zidumu, lakini sisi tuliamua hatuko hapo for sure. Tuko hapo, yes, tumeenda kanisani, tumeleta wazazi hapo, tumeambia Mungu tutangulie, hatutaki kuingiza pia michezo. Tuko kazini, tukiwa kazini ni kazini.
Nimeona hapa mna simu maridadi, kila mtu ana simu zake. Sasa DM kila mtu anajibu zake ama mnajibu pamoja?
Inategemea ni DM gani kwanza inakuja.
Mbona huyu jamaa karukia?
Anajitetea.
Jamaa anajitetea haraka.
Sio zote unajua, wataanza kuona oh, kumbe wanajibu wacha tumiminike kule. Lakini kuna zile zenye zinakuja kwenye email, kuna zile ambazo zinakuja kwenye inbox, zile za kikazi na kuna zile zingine kama ni ya mtu binafsi ni ya mtu binafsi, kama ni ya kwa pamoja babe, kuna hii ni yetu, unaona ndo kuna hii ni yetu, tuna discuss ni ya kibiashara, kwa sababu kampuni nyingi pia zinakuja zinataka both talents, sio talent moja.
Nyote wawili mfanye kazi pamoja.
Sote wawili kwa pamoja, ambao sasa inakuta mara nyingi lazima tu DM zetu tunaziangalia kwa pamoja.
Mna chochote ambacho mnaweka siri kati yenu?
Siri yetu?
Yani siri wewe kwamba unakuwa Kai una siri yako mwenyewe, Diana ana siri yake mwenyewe.
Hapana, kwetu sisi.
Mbona kama Diana hajakubali hiyo?
Labda anaweza fungua roho kama kuna siri.
Sina siri, maana simu yangu ni yeye ndo alikuwa ameishika throughout.
Kwa hivyo nyinyi hamna siri kati yenu?
Hatuna siri.
Kando na mambo ya simu nini, kwenye maisha yetu sisi hakuna siri yoyote.